Ndugu yangu Muislamu, kila mmoja sasa hivi ndiyo muda wake wa yeye kuweza kujirekebisha. Ayaangalie au aiangalie ile siku ambayo la mahala, hakuna ujanja mtu kuweza kuikimbia. Hakuna mtu ambaye atakayeweza kuona kwamba yeye itafika muda kiyama kinasimama au muda wake wa kufa umefika, atasema mimi hapa nitapiga chenga, nitaenda kujificha, siwezi mimi kufika huko, nitaishi maisha yangu mengine kivingine. Hakuna, hata kama akili yako ikiwa inafikiria hivyo. Ndugu yangu, hebu fikiria, mfano unaelezwa kwamba kuna hatari mbele yako, itafika muda wowote, na anayekueleza anakwambia hakuna namna nyingine, lazima ifike. Utakuwaje? Utajiacha tu na kujibweteka? Bila shaka utachukua kila aina ya tahadhari ili hatari hiyo ikikukuta, basi uwe unaona namna gani unaweza wewe kujisaidia. Na mara nyingine ukishindwa wewe mwenyewe kujisaidia kwa sababu hatari iko juu ya uwezo wako, ndugu zako na jamaa zako watakusaidia. Ndugu zako, jamaa zako watakusaidia. Lakini hatari ya siku ya Kiyama hakuna atakayeweza kukusaidia. Hatari ya siku ya Kiyama hakuna atakayeweza kukusaidia. Na Allah anathibitisha hilo akisema, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafa'a. Allah hapa anaongea na waumini sasa, nyie mlioamini, wenye imani, anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile ambavyo tulivyowapa, tulivyowaruzuku, vile tulivyowapa, vile ulichowapa. Usifikirie tu pesa, umepewa vingi na Allah subhanahu wa ta'ala. Afya yako uliyopewa, mali yako uliyopewa, akili yako uliyopewa, sijui cheo chako ulichopewa, chochote kile ambacho ulichonacho kitoe, kitumie katika vile ambavyo vitakavyomridhisha Allah, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafaa, kabla haijafika siku ambayo hakutakuwa na mauziano tena, hakuna biashara, hakuna kujikomboa, hakuna urafiki wa kusaidiana, hata pia urafiki wa kuweza kuombeana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna siku hiyo. Kwa hiyo leo hii ndiyo unaweza ukayafanya haya, na wengi kwa sababu pengine tunakariri maisha kwa kuona kwamba duniani nikiharibu, rafiki zangu, jamaa zangu, mali zangu na vitu vyangu vyote nilivyo navyo vitanisaidia ili kuniondoa katika tatizo hili. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yako uliyoyafanya duniani ndiyo yatakayokusaidia. Tuikumbuke sana siku hii ndugu yangu. Ndugu zangu, tuikumbuke sana siku hii. Ni siku ambayo ni ngumu, siku ambayo ni nzito, siku ambayo ina kila aina ya uzito na kutisha. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuzinduka, tuyafanye anayoyataka na kuyaridhia, ili tukifika kwake tuwe ni miongoni mwa wale wenye kuridhiwa. Ndugu zangu Waislamu, maandalizi mazuri ya siku hiyo ni mepesi sana kwa yule ambaye amewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na maandalizi yenyewe ni mtu kuyahifadhi na kuyafanya yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyakataza. Tasawwar ayuha al-insan mawqifaka fi hadha al-yawm. Fikiria, vuta picha, utakuwaje wewe pale siku hiyo umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwaje? Mfano mfupi, fikiria kidogo tu. Pengine umemkwaza jirani yako, kaenda kukushtaki kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, kaenda kukushtaki pengine kwa mtendaji. Upo pale mbele ya mtendaji, wewe ndio uko mbele, unatakiwa uhojiwe. Hebu fikiria kidogo, alafu fikiria hayo ndio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwaje hali yako? Tadhakkar ya man dayya'ta salawat, hebu kumbuka wewe ambaye swala unazipuuza, unafuata na kuendekeza matamanio ya nafsi yako. Kumbuka wewe ambaye unayekula vya haramu. Kumbuka wewe ambaye unayefanya madhambi ya aina mbalimbali. Kumbuka wewe ambaye unaidhulumu nafsi yako kwa maasi mbalimbali, lakini pia unawadhulumu na wenzako kwa kuwafanyia uadui wa aina mbalimbali, iwe katika mali zao, iwe katika damu zao, ama iwe katika heshima zao.
Kumbuka ndugu yangu Muislamu, ni kitu gani ambacho kitakuokoa na vitisho na uzito na ugumu wa siku hii? Siku ambayo au katika siku ambayo na hali ambayo tayari mzani uko pale umeshakaa ili upimwe mambo yako. Pepo iko pale imedhihirishwa na imesogezwa kwako wewe unaiona, lakini tayari moto nao umeshawashwa unakusubiri. Tabarraa minka al-abau wal abnau wal ikhwan. Lakini ni siku ambayo wakati wapo katika hali hiyo, ndugu zako, jamaa zako, watoto wako wote tayari wameshakukana, wanakukimbia. Yani kila mmoja anakiangalia cha kwake. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wallahi, iogopeni siku ambayo mtairudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maisha tulionayo la mahala, hakuna ujanja, lazima yataisha. Lakini hiyo siku ni ngumu, hebu tuiogope na tuifanyie maandalizi yake, ili tukifika kule Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake na rehema zake, kwa namna tulivyokuwa kadiri ya uwezo wake, kila mmoja amejibidiisha kuweza kuwa kujiepusha na uzito wa siku hiyo, kujiepusha na mambo mabaya ambaye katika hapa duniani, ili asiende kuadhibiwa siku hiyo. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba kullu nnasi yaghdu fabai'un nafsahu famutiquha au mubikuha, kila mtu kila siku yake anapoimaliza basi huwa anajiuza yeye mwenyewe, ima kwa kujiangamiza au kwa kujiokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaangalie unayoyafanya, mazuri au mabaya. Kama ni mabaya, angalia wakati unayafanya, watu na jamaa wanajua au hawajui. Na mara nyingine watu na jamaa zako wakiwa wanajua ni wepesi kukusaidia, kwa sababu watakwambia. Kuna watakao kuogopa, kuna watakao kuambia. Tena wengine watakwambia wakiwa serious, na kuna wengine watakwambia hata kama kwa njia ya utani, lakini watakwambia bwana, huko unapoelekea sipo. Lakini yale unayoyafanya kwa siri, unajificha ili wasikujue, unajificha ili watu wasije wakakuona wakakuzuia usifanye. Hayo yaangalie sana, kwa sababu leo utajificha, lakini siku ile yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku ile ardhi itaeleza mambo yake. Umejificha na watu, lakini uko juu ya ardhi. Ardhi itaongea, itasema kweli kabisa, huyu bwana alijificha, aliingia kwenye mlango akawa anaiba viatu, akawa anaiba maiki, akawa anaiba siko za maji, akawa sio anafanya moja mbili tatu. Kwa sababu kuna watu hayo mabaya wanayojificha wanajifichia mara nyingine ndani ya misikiti. Yaani watu wanaingia misikitini kuomba radhi za Allah, wengine wanaingia misikitini kutafuta ghadhabu za Allah. Ndugu zangu, tujitahidi sana, tuiogope hiyo siku na tuiandalie maandalizi yaliyokuwa mazuri ili tuweze kufaulu na kuwa miongoni mwa wenye kufaulu. Faqad faza almuttaqun. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.